Mazishi ya Malkia Elizabeth wa Pili eneo la Westminster Abbey, Uingereza siku ya Jumatatu yatakuwa kilele cha miongo kadhaa ya kupanga kwa uangalifu. Zaidi ya watu bilioni 4 wanatarajiwa kufuatilia mazishi hiyo itakayopeperushwa moja kwa moja duniani kote. Takriban viongozi 500 wa kigeni wanatarajiwa, wakiwemo marais wa nchi tofauti wakiongozwa na Rais wa Marekani Joe Biden, wafalme na malkia kutoka kote Ulaya na viongozi wa mataifa ya jumuiya pia wanatarajiwa kuhudhuria. Miongoni mwa viongozi wa kitaifa barani Ulaya ambao wamethibitisha kuhudhuria ni Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron. Urusi na Belarus hazijaalikwa kwa sababu ya vita vya Ukraine, kulingana na ripoti za kidiplomasia. Myanmar inayosimamiwa na jeshi na Korea Kaskazini iliyojitenga pia haijaalikwa, na hakuna taarifa ya kuwepo kwa wawakilishi kutoka Syria, Venezuela au Afghanistan inayoendeshwa na Taliban. Malkia amekuwa akilazwa katika ikulu ya Westminster ili kuwaruhusu wananchi kutoa heshima zao. Wajukuu wake wamekuwa wakiweka mkesha kando ya jeneza, huku viongozi tofauti wakifika kutoa heshima zao kwa malkia. Siku ya Jumatatu asubuhi, jeneza lake litahamishwa kanisani kwa ajili ya ibada ya mazishi ya kitaifa ambayo imepangwa kuanzia saa 12 asubuhi kwa saa za Uingereza. Siku itaanza na kurejea kwa Abbey. Mara ya mwisho eneo la Westminster Abbey ilitumiwa kwa ibada ya mfalme ilikuwa Mfalme George wa Pili mnamo mwaka wa 1760. Tangu wakati huo, kanisa linalopendelewa limekuwa kanisa la St George Chapel katika ikulu ya Windsor, lakini Elizabeth alichagua ukumbi mkubwa zaidi. Jeneza litaondoka kwenda kwa Abbey saa 12 asubuhi. Saa 4 na dakika 35 mchana, walinzi watainua jeneza na kulipeleka hadi kwenye behewa la kubeba bunduki ambalo litakuwa likingoja nje ya mlango wa kaskazini mwa ukumbi wa Westminster. Msafara utaongozwa na jeshi la wanamaji 142 na utaondoka saa 4 na dakika 44 mchana. Mwana mkubwa wa malkia na mrithi wake Mfalme Charles wa Tatu ataongoza washirika wa familia ya kifalme kutembea nyuma ya jeneza hadi lango la magharibi la Westminster Abbey, akiwasili saa 4 na dakika 52 asubuhi. Mazishi hayo yataendeshwa na kasisi wa Westminster David Hoyle, huku askofu mkuu wa Canterbury Justin Welby akitoa mahubiri yatakayoanza saa 5 mchana. Kuelekea mwisho wa huduma karibu saa 5 dakika 55 mchana, ukimya wa dakika 2 utashuhudiwa. Ibada itafungwa kwa wimbo la taifa na maombolezo, maonyesho ya muziki ya huzuni karibu saa 6 mchana. Kisha safari ya kuelekea Westminster Abbey itaanza. Wale watakao kuwepo katika kutaniko hilo ni wanafamilia, waziri mkuu wa Uingereza Liz Truss, wanasiasa wakuu, mawaziri wakuu wa zamani na zaidi ya wafalme 100, malkia na wakuu wa majimbo na waheshimiwa wengine. Saa 6 na dakika 15 mchana, jeneza litatolewa kwenye gari la kubeba bunduki likifuatiwa kwa miguu na familia ya kifalme kutoka ambapo mwili litaendelea hadi Windsor kwa gari la kifalme la kubeba maiti. Gari la kubeba maiti litawasili Windsor saa 9 na dakika 6 alasiri na kufululiza hadi kwenye kasri kupitia njia ya Long Walk. Mfalme na washirika wakuu wa familia hiyo watajiunga na msafara huo kwa miguu kutoka Quadrangle kwenye Windsor Castle karibu saa 9 na dakika 40 alasiri kabla ya kusimama kwenye kanisa saa 9 na dakika 53 alasiri. Ibada hiyo itakayoonyeshwa kwenye televisheni itaanza saa 10 alasiri. Ibada ya siku ya Jumatatu inatarajiwa kuhudhuriwa na angalau watu 800 ambao wengi wao hawatahudhuria kongamano la Abbey. Hawa ni pamoja na wafanyakazi wa zamani na wa sasa ambao walifanya kazi kwa malkia. Mwishoni mwa ibada, jeneza litashushwa ndani ya jumba la kifalme huku mpiga filimbi wa malkia akicheza wimbo wa maombolezi na askofu mkuu wa Canterbury atatoa baraka zake za mwisho.
Wimbo wa God Save the King utaimbwa na ibada itaisha na kufuatiwa na mazishi itakayohudhuriwa na wachache. Hii itafanyika saa 1:30 jioni. Mahala pa kupumzika pa Malkia itakuwa kanisa la ukumbusho la King George wa sita ambalo ni kiambatisho cha kanisa kuu pamoja na mumewe Prince Philip. Mama na baba Malkia, Mfalme George wa sita na Malkia Elizabeth, mama Malkia, walizikwa hapo na majivu ya dadake mdogo Princess Margaret. Martin Opio, K24 TV, Nairobi.